Na agizo la serikali kuhusu mikakati ya sekta ya uchukuzi katika kukabili virusi vya korona huenda likahitaji msukumo zaidi katika kutekelezwa, huku utathmini ukielekezwa kwa wahudumu wa bodaboda.
Na mwanahabari wetu Steve Shitera alikuwa barabarani kutathmini hali hii.
Ugonjwa wa korona umewaweka wengi kwenye tahadhari, bila shaka kuepuka hatari. Serikali za kimataifa na wananchi wake kujitoa mhanga kukabiliana na janga hili. Serikali ya Kenya kwa upande wake imeweka mikakati kabambe ili kudhibiti COVID-19.
Our actions this coming week in particular will determine whether we shall go into a full-blown crisis with grave human economic consequences or whether we shall limit the adverse impacts of this disease, save lives, and reduce the impact to our economy.
Miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha viwango vya hali ya juu vya usafi kwa kunawa mikono na kutumia vieuzi, yani sanitizers, kutokaribiana watu wanapokongamana, maeneo ya burudani kufungwa ifikiapo saa 1:30 jioni, na wahudumu wa uchukuzi wa umma kupunguza idadi ya abiria kwenye magari ya uchukuzi wa umma. Swala ambalo wahudumu hao wanasema watatii, lakini wanakiri kwamba kibano hicho kitasukumwa kwa wateja wao.
14-seater matatus will carry a maximum of 8 passengers. 25-seater vehicles, a maximum of 15 passengers.
Mimi ningeomba tu tuongeze fare kama tutabeba watu 16. Unajua pia hii janga imetupata si mchezo, watu wanakufa pia, lazima wakuje na strategy juu mafuta ni ile bei, na huwezi beba watu na ile bei kama unabeba watu wachache. Juu jioni mwenye gari ataka pesa, si tunataka pesa, pesa yetu ni ya daily. Hatuwezi tosheka tu ubebe watu 15 gari ya 33 ama watu 16, unaona?
Kwa hivyo ni vyema kutii sheria na maumivu ya muda mchache, ni vyema kabisa. Ili jambo tunaliunga mkono, wafanyabiashara wakubali kupata hasara kwa muda mfupi.
Bila shaka swala linalojitokeza bayana ni kizungumkuti cha kutekeleza maagizo ya Wizara ya Afya. Tulizunguka jiji la Nairobi na viunga vyake na kubaini kwamba bado safari ni ndefu. Kwa mfano, vyeuzi vinatumika tu katika vituo vya mabasi katikati mwa jiji la Nairobi. Kwenye vituo vya mabasi nje ya jiji la Nairobi, habari ni tofauti. Cha muhimu kwa wengi hapa ni kufika waendako. Aidha, kuna mengi ambayo serikali haijazingatia ambayo yanaweza kusababisha maambukizi. Kwa mfano, mfumo wa usafiri unaotumia tuktuk na pikipiki katika miji mingi nchini. Nyingi ya tuktuk hizi hubeba zaidi ya abiria 4, swala ambalo linaweka afya ya Wakenya wengi hatarini. Kwa sasa macho yote ni kwa serikali na hususan Wizara ya Uchukuzi kuona ni vipi watatekeleza maagizo haya ili kukabili virusi vinavyoendelea kuathiri maelfu duniani kila uchao. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.